Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wa Bwana Mtume mpo? Mbona mnasema kinyonge nyonge? Wapenzi wa Bwana Mtume mpo? Basi ndugu zangu, hili jambo jamani, mimi siliachi. Alhabib Said Hussein Badawi Jamalul Layl, bwana ana kasida zake, lakini kuna kipande kimoja atakisema mara tatu, halafu sote tukifanye pamoja. Kipande hicho kinasema hivi: twakupenda Muhammadu kwa roho zetu, twakupenda Muhammadu kwa roho zetu, pamoja, twakupenda Muhammadu kwa roho zetu, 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 ewe ulo tulia nyoyoni mwetu, twakupenda Muhammadu kwa roho zetu. Sallu ala nabi. Kama alivyosema Said Al-Habib Said Jafar, ndugu zangu, sasa naomba kila mmoja achukue, kila mmoja afanyeje? Kwanza nauliza, tunapenda tujibiwe dua zetu au hatupendi? Semeni kwangu, tunapenda tujibiwe dua zetu au hatupendi? Hebu sikilizeni wale waliojibiwa, halafu na kwa nini walijibiwa. Wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu. Jamani, mmesikia hizo aya? Nimemalizia kwa neno gani? Fastajabna lahu. Hebu semeni fastajabna lahu tena, fastajabna lahu. Tulimuitikia, tulimuitikia, tulimuitikia. Nani Zakaria aliomba mtoto, Allah anasemaje? Tulimuitikia. Yunus aliomba kuokolewa na lile tatizo la kuwa amemezwa na chewa, Allah anasemaje? Tulimuitikia. Nani Ayubu aliomba na yeye kutokana na maradhi, Allah anasemaje? Tulimuitikia, tulimuitikia, tulimuitikia. Nauliza swali, je, sisi hatutaki kuitikiwa? Jibuni, tunataka hatutaki kuitikiwa? Basi nakupa jibu fupi tu. Wale wote walioitikiwa, Allah amesema kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Kanu yusari'una fil khairat ni musaraa, walikuwa wanakimbilia. Leo ndugu zangu Waislamu wenzangu, katika jambo linalosikitisha sana, tusemeni kweli tu Waislamu, mara ngapi makhatibu wanapohutubu unakuta robo tatu ya msikiti watu hawajaja, wanakuja kwenye hutuba ya pili. Tena eti ngoja nisema mashehe wapo, eti kwani ile aya inasema idha nudiya lisalati min yaumil jum'ati famshu, eti inasema hivyo, inasema famshu, inasema fasau. Je, sisi tuko hivyo? Sasa ngoja nimalize hili neno hapo, kila mmoja atachukua sehemu yake. Ehe. Semeni istajib Semeni istajib, istajib litustajab, istajib litustajab. Yani hivi, itikia uitikiwe, itikia. Kaka, hata wewe wamekuita watu wawili kwa muda mmoja sehemu mbalimbali, si hata wewe unafanya tathmini kati ya wawili, nani huwa anaitikia mambo yangu? Huyu bwana wangu yangu anafanyaje? Anayajali, basi nitamuitikia. Kwa hiyo istajib litustajab, itikia uitikiwe. Jamani, tumeelewana? Hilo ni la mambo ya dua. Walikuwa wanakimbilia katika kheri, na wanapoomba wanaomba kwa shauku na hofu, na walikuwa wanyenyekevu. Yaani hizo ndio sifa za wale ambao umesikia fastajabna lahu fastajabna lahu fastajabna, tulimuitikia tulimuitikia tulimuitikia. Tumeelewana ndugu zangu? Jambo jingine, kina mama wale pale, haki ya Mungu. Mungu akubarikini kina mama. Mbona hamsemi amina? Mungu akubarikini kina mama, akibariki kizazi chenu. Wale ambao hawajaolewa watoto wetu wa kike, Mungu awape riziki. Ndugu zangu, acha niseme kifupi tu, wale ni nani ambaye aliyekaa haram mapema kama sio Mama Hajar? Ni nani ambaye damu yake imetoka mwanzo kama sio Bibi Sumaya? Ni nani aliyemsaidia kwa nguvu mtume wetu Saidina Muhammad kwa mali yake kama sio Bibi Khadija? Ndugu zangu, acha niseme hivi, ndani ya Qur'ani humo hakuna surati Nisai. Sura hiyo ni fupi, alafu utambeza mwanamke. Ndani ya Qur'ani ana sura kabisa, surati Nisai, tena ni sura ndefu. Na sio wanaume, tumeambiwa na Bwana Mtume Muhammad katika hotuba yake ya mwisho, jama, istausu binisai khaira, mara tatu Mtume anakariri. Bwana Mtume Muhammad mtukufu wa daraja anakariri lile neno mara tatu, ikiwa katika hotuba yake ya kuaga. Usianeni kuwatendea wema wanawake. Haki ya Mungu. Ukimwona mtu yoyote, si unasikia ile aya, wallahu akhrajakum min butuni, Mungu kakutoweni katika matumbo ya mama zenu. Yaani siye wote hapa tumetoka katika matumbo ya wale, lakini naumia mimi napoona mtu anamdharau mwanamke. Na acha niwapeni mifano ya dharau. Haki ya Mungu, katika jambo linaloniudhi mimi, hivi nyinyi hamjawahi kusikia ndani ya gari au nini, yaani mtu akitaka kutukana au kukashifu anasema wewe kadhaa. Yaani hilo neno hata ulimi wangu hauwezi kusema. Na hiyo kadhaa anayosema ndio ile kadhaa iliyomzaa yeye. Haki ya Mungu, wewe nini wewe kadhaa? Halafu angalia anayesema hivyo yeye mwenyewe ana mama yake, ana dada zake, ana shangazi zake, hiyo kadhaa wanayo.
طيب لا اله الا الله.
Lakini cha kushangaza zaidi, niwaambieni ndugu zangu, cha kushangaza zaidi katika watu wanebeza heshima ya mama ni wale ambao unaonaje wewe ndani ya basi mtoto wa kike halafu anamtukana mwanaume, alafu anamwambia kadhaa, halafu hiyo kadhaa anasema huyo mwanaume hana.
طيب
Yule Anayemtamka lile neno kama ndio anamtukana au kumbeza mwanaume. We nini we kaka kadha. Sasa mbona kadhaa yenyewe unayo ndani ya chupi? Huyo mwanaume mwenyewe unayemwambia kadhaa, hiyo kadhaa kwenye suruali yeye hana. Huoni kama mtoto wangu wa kike unajidhalilisha? Kwa nini watu wanaona kwamba hawawezi kutukana neno ila watamke sehemu ya mama iliyotuzaa? Hilo chukua hilo neno. Neno la tatu na la mwisho, ujumbe wangu nasema, wanaume, ukipendwa pendeka. Narudia tena, ukipendwa, haya wanawake, ukipendwa pendeka. Mbona mmenyamaza? Sema ukipendwa pendeka. Mtashangaa kwa nini nasema hivi. Unajua, miongoni mwa kukosa shukurani, umesikia hapa ile katika kasida, wa ashkur linimati rabbi walakinni la uhsiha. Watu wanemjua Allah na nashukuru neema ya Mola wangu, lakini siwezi kuzimaliza. Sasa ni hivi, miongoni mwa matatizo makubwa sana sisi Waislamu baadhi yetu, mwanaume akipendwa na mwanamke, shukrani yake anamtesa. Unamtesa mwanamke kwa mapenzi yake. Watu wamelea mtoto wao, wanadhani kulea tangu mimba miezi 9 mpaka kwenda pale kwenda kuzaa. Unadhani hii mimba ya Mungu, Mungu angepanga hivi, mwanamume abebe miezi 4.5 na mwanamke miezi 4. Kwa nini nasema hivyo? Watu wamekupa wewe baba mtoto wao. Kweli ndugu yangu mpendwa, kweli unaacha nyumbani, sawa, unasema nyumbani mke wangu kwa kweli hali mbaya, kuna 2000, lakini wewe unaingia hotelini unaagiza hapo makuku nini, mtoto wa watu anachakaa kule. Ole wake aulize, ole wake aulize. Na acha niwaambieni leo ili neno ili nimalize mawaidha. Kina mama na nyinyi, ukipendwa pendeka, usimuone mwanaume anayekupenda kama ni bwege. Tena kuna jambo moja, kina mama na kina baba, unapokosa shukurani, umepewa na Allah mke, shukurani yako ni kuishi vizuri na mkeo, ndio unaitenda shukurani. Sasa we nini? We mwanamke gani wewe? Mbwa kama tafadhali bwana, anakupenda jamani. Kwani yeye akikupenda ndo kakosea? Sasa angalia kosa ambalo huwa wanalifanya baadhi ya wanawake na baadhi ya wanaume. Mwanaume kapata mke mzuri, anampenda, anamjali, anawathamini ndugu zake, kisha yeye anatamka maneno ya kashfa kashfa. Tena angalia saa hiyo anapofanya hivyo, anayafanya hayo na yule rafiki yake anayasikia. Kumbe rafiki yake kaka anasema, Mungu, haki ya Mungu, mimi kama nikipata mke kama huyo mbona nitashukuru. Na wewe mke unamwelezea yule shoga yako yale unayemfanyia mmeo. Alikuja hapo na vigauni vyake visivyo na maana, nikavipiga teke, nikasema wewe mwanaume masuruali. Wakati shoga yako yule kumbe anamtamani yule mumeo. Sasa ikitokea sasa umeachika, shoga yako kaolewa, Na wewe bwana umemuacha besi wako kamchukua. Angalia wanapokuwa wakali. Bwana, kumbe unajifanya rafiki yangu, kumbe msaliti mkubwa. Hapana, wewe hukushukuru. Ashukru huwa khuduu shakiru lilmashkur wa i'tirafihi fi nafsihi bifadlihi wa ihsanihi wa karamihi wa istimalihi bima yardhihi wala yastamilu bima yakrahu. Shukurani, maana ya shukurani ni unyenyekevu wa mtoa shukurani kumnyenyekea mshukuriwa. Ikiwa ni mke, hata jamani, wewe leo acha niwaambie ni somo moja. Wewe mwanaume ukipewa mke, jua yule mke wako ni mtoto mkubwa, ni mtoto. Na wewe mke ukipewa mume, ujue ya mumeo ni mtoto mkubwa. Mtoto mkubwa, mbona sielewi? Yeye huyo mume wako kule alikotoka hakumwacha mama yake. Akienda kule kwa mama yake yeye anaitwa nani? Kwa hivyo wewe mke tayari ushakuwa huyo ni mtoto wako, lazima uangalie, je, amekulaje, ameshibaje, namna gani? Ndio umechukua jukumu la yule mama. Na wewe mume, yule unayemwona mke jua ni mtoto mkubwa. Kuna yale ambayo huwa anayapata kwa mama yake mzazi, labda anaumwa, unamwona mama anakuja, mwanangu pole, anaweka mkono, pole mwanangu, homa. Sasa mama hayupo, mama ndio wewe, yule ni mtoto mkubwa. Umenielewa? Umelielewa hilo somo? Kwa hivyo twendeni tukamshukuru Mungu kwa kuishi nao vizuri. Umependwa, pendeka, ndio ujumbe. Baada ya kusema hivyo, ukitaka kufuatilia zaidi mawaidha yangu kwenye YouTube, andika tu neno hili Amiri Lulu kwenye YouTube. Na tunapenda kuwaalika kwenye ijtimai kubwa ya kanda itakayokuwa mkoa wa Mwanza mwezi huu kuanzia tarehe 17 hadi 20. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.